Sasa Mzize ana mkataba na Young Africans, sawa. Ofa imekuja, personal terms, Mzize amekubaliana na mshahara aliowekewa mezani, kaomba waajiri wake waweze kumrelease. Naona waajiri wanamkazia. Hilo ni jambo la kibinadamu, unajua ni jambo la kibinadamu, unanisikia? Wao wenyewe wanatakiwa watazame wamewekeza kiasi gani kwa Mzize, mshahara wa Mzize ni kiasi gani. Yaani mimi nachukulia ile ni roho mbaya ya kutaka kumkwamisha mtoto wa watu mwenye kutegemewa na baba, mama, ndugu, jamaa na marafiki. Kila kitu ni Mzize. Mzize ndio kiongozi wa kwao, ni mtoto aliotoka kwenye hali duni ya kimaisha na ameteseka mpaka kufika hapo. Leo anakuja kuletewa hela kama hizo juu ya meza, mnamkazania, mnamkandamiza, mtaki aende. Roho mbaya, yani bottom line ni roho mbaya. Haiwezekani klabu ikasimama ikasema imeweka investment kwa Mzize zaidi ya dola 700,000. Hiyo si kweli, na haiwezekani wakasimama wakasema, "Oh, tuliwekeza hiki, tuliwekeza hivi, alikuwa hivi." Ni uongo. It's a very big profit, lakini mimi nachukulia kwamba wanamkandamiza, wana roho mbaya na wanataka kukwamisha maendeleo ya Clement Mzize.
Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele, kushare na kucomment. Asham TZ always we available.